Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Papa, Papa, Papa.
Anza kujitambulisha.
Nasema hivi, mimi naitwa Ali Ibn Said wa Mkeyenge, naishi hapa Buguruni, Dar es Salaam, na msiba umetufikia kwa jana usiku. Makamu wa Rais Mama Samia Hassan Suluhu ametangazia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano ametutoka. Kwa kweli hatuna budi kusikitika na kumwachia Mwenyezi Mungu ndio muamuzi, lakini kwa kweli masikitiko yanapatikana. Kwa mfano kama mimi mzee Ali na bwana mkubwa yule, mwaka wetu wa kuzaliwa tulikuwa mmoja. Yule amezaliwa mwaka 59 na mimi Mkeyenge nimezaliwa mwaka 59. Kwa hiyo nikikumbuka naona kama doto wangu ameondoka kwa kweli.
Ndio, pengine labda una ya kipi cha kumkumbuka hasa ambacho amekifanya Magufuli kwa kipindi cha miaka 5 ambayo amefanya?
Kwamba nashukuru kwamba mimi mwenyewe hapa umri wangu nilimuona tangu rais wa kwanza Mheshimiwa Mzee Nyerere, rais wa pili Sheikh Hassan Mwinyi, rais wa tatu Benjamin Mkapa, rais wa nne Jakaya Kikwete na huyu bwana wa tano. Kwa kweli mambo aliyofanya huyu bwana mimi nafurahia, na vitu vya ajabu ambavyo alifanya, kwa hivyo navifurahia. Na Mwenyezi Mungu atamlipa. Salamu bwana bwana. Nafurahia kwamba haya atabidi akumbukwe kwa mema aliyofanya kuifanya Tanzania, Tanzania mpya, Tanzania ya usafiri, Tanzania imekuwa safi. Kwa kweli hatuna linginewe ila kumshukuru Mwenyezi Mungu, amweke mahala alipojua Mwenyezi Mungu mahali pema kwa upendo wake.
Ndio. Pengine umesema kwamba umeona marais wote Nyerere, Mkapa, Mwinyi na Kikwete pamoja na Magufuli. Pengine kipindi cha Magufuli kinakuletea taswira gani? Kinakuletea picha gani toka umeona hao marais wote?
Taswira ya Magufuli, kwanza rais ambayo hakukaa miaka mingi, miaka 5, lakini tumeona faraja yake aliyoifanya. Kwa kweli imekuwa Tanzania mpya. Ukiangalia mazingira ya nchi hii ilivyokuwa, usafiri ulikuwa kwa mfano tabu kwenda Ubungo. Usafiri wa kwenda airport ilikuwa kidogo mtihani. Usafiri kwa upande wa anga ilikuwa mtihani. Tangu ile nini shirika la ndege la miaka ile East Africa Airways, tulikuwa tumesahau kabisa kama duniani hapa kutakuwa na mambo kama yale, lakini Magufuli amekuja kuleta mambo ya ajabu, kutuletea ndege kwa wingi, usafiri hauna tatizo. Na hivi sasa tulikuwa tunategemea kwamba Mungu angemjalia, angemweka hai, kuna mambo mengi angeyafanya Magufuli. Kwa kweli hilo, kwa ungwana mwenye kushukuru, hatuna budi kushukuru.
Ndio. Ukitazama Magufuli amekuwa anawapa nafasi kubwa sana wazee. Labda pengine nyinyi kama wazee, kwa niaba ya wazee wote wanaokutazama kwa wakati huu ambao hajapata nafasi ya kuzungumza, labda mna nini cha kujivunia hasa kwa rais wetu mpendwa ambaye Mungu ameamua kumchukua?
Mimi nasema kwamba wazee, idadi ya wazee wengi lazima tutoe shukurani, kwa sababu watoto wetu walikuwa wakitabika katika masuala tofauti. Walikuwa wanaingia mitaani, ujambazi kidogo, nashukuru kama umeondoka, umepungua au haupo kabisa. Kwa mfano vijana wetu wakati walikuwa wameingia katika majanga ya unga. Sasa hivi unga sasa hivi imekuwa kama ni history. Kwa kweli na mambo mengi sana sisi wazee ambao tuliwazaa watoto wetu watukutu sasa hivi mpaka mtoto sasa hivi ameingia hospitali kujiondolea matatizo ya mwili wake, sasa hivi anakuwa na adabu mtoto, watoto walikuwa na adabu, ukabaji umepungua, shida za kutesa wazee kupiga mitaani hamna. Kwa kweli hilo nalo vile vile la kushukuru.
Ndio. Kwa kipindi chote hicho ambacho umewashuhudia au marais, hujawahi kumuona rais mwanamke akiongoza ya Tanzania. Pengine labda anaenda kushika ama kuendesha jahazi Samia Suluhu, inakuletea picha gani?
Unajua kila kitu kina ushauri. Hata mama ukisikia Mama Elizabeth wa Uingereza baada ya kulisiana wanawake kwa wanawake mpaka sasa hivi Uingereza, usikii Uingereza kama ina matatizo, lakini kiongozi nani? Mwanamke. Na nchi zinginewe za wenzetu.
Na hapa vile vile kulikuwa na marais, kwa mfano Liberia, kulikuwa rais mwanamke ameongoza miaka 10, hakuna tatizo Liberia. Liberia ilikuwa siku za nyuma kulikuwa na matatizo, lakini baada ya kuja yule nani yule rais wa kike yule wa Nigeria, Nigeria ikawa imetulia. Nigeria sasa hivi anajitegemea mpaka anakuja George Weah. Nigeria iko vizuri, lakini alikaa mwanamke kwa muda miaka 10. Hakuna tatizo. Swala la mwanamke sisi hatuna wasiwasi nalo. Uongozi wake afate njia za ndugu yake aliondoka, yani awe ni mtu ambaye mwenye kutambua zile siri za ndugu yake. Tutafika safari zetu salama tu.
Ndio neno lako la faraja kwa Watanzania wote wanaokutazama kwa wakati huu.
Neno langu la faraja kwamba Watanzania tuwe na mshikamano, tuwe na ustamilivu kwa msiba huu tuliofika wa ghafla. Kwa kweli tuwe na upendo, tumuenzi ndugu yetu, na sisi yeye mbele yake na sisi nyuma yetu. Tuko nyuma yake. Sisi wote tutaondoka katika ulimwengu. Inobaki ni utangulizi tu. Hakuna atobakia. Sisi tunaomba ya dua njema na faraja njema huko aliko.
Asante sana mzee wangu. Asante. Naam. Yes. Naam, mpenzi mtazamaji wa Jazi TV popote pale unapoendelea kutufuatilia. Tupo hapa maeneo ya Buguruni ambapo tunazungumza na wananchi, wao wameupokeaje msiba na wana nini cha kuzungumza hasa kutokana na majonzi haya ambayo Watanzania na duniani kwa ujumla tunayo kwa siku kwa hii leo. Pole na msiba.
Tunashukuru tumeshapoa, nawe pia pole vile vile.
Asante pia. Hayo ni mapenzi ya Mungu.
Huwa Mungu akipanga lake huwa mwanadamu hawezi kulipangua.
Ndio. Pengine labda wewe kama mwananchi ulivyosikia kwamba Bwana John Pombe Magufuli basi ametuacha, ulizipokeaje hizi taarifa?
Kwanza nimezipokea kwa huzuni. Nimepokea kwa huzuni, lakini kwa sababu najua ni mwanadamu yule, kufa ni haki yake. Hata mimi na wewe kuna siku yetu ikifika tutakufa. Kwa hiyo tukifika kwenye kipengele hicho tunaona Mungu hana makosa, ametenda jambo lake. Lakini ni huzuni kwa sababu ni rais wetu, ndio alikuwa akituongoza. Ametangulia, kila mmoja atabakia kuwa na huzuni.
Ndio, pengine labda kwa kitu gani ambacho unaweza kumkumbuka hasa Magufuli kwa kipindi chake cha urais?
Namkumbuka kwa mengi kwa sababu kuna aliyoyafanya mazuri na kuna aliyoyafanya ambayo si mazuri. Kwa mazuri nitamkumbuka hayo kutokana na mikakati ya kiserikali kubana wale mafisadi. Lakini mimi nikiwa kama mwanasiasa nitamkumbuka kwa upande wa pili kwamba kutunyima uhuru wa kufanya siasa, kuminya uhuru wa habari. Kwa hiyo kuna ambavyo alivifanya vizuri na kuna vingine alivifanya si vizuri. Kwa hiyo kwa sababu ni mwanadamu huwa lazima awe katika nyakati zote mbili.
Ndio, pengine kwa sababu umesema wewe ni mwanasiasa, labda jinsi alivyoipokea nchi kutoka kwa Jakaya Mrisho Kikwete na kipindi ambacho ameiongoza nchi, labda inakuletea picha gani?
Yaani picha ya vipi sija?
Yaani inakuletea taswira gani ya nchi tokea jinsi ambavyo aliipokea mikononi mwa Kikwete na jinsi ambavyo anaiacha?
Mimi kwangu mimi naona kwamba labda kwa upande wangu mimi nchi anaiacha kidogo si kwenye mazingira mazuri. Kwa sababu inaonekana katika masala ya kiuchumi watu wa kipato cha chini ni watu mpaka leo wanaweza kawa wanampenda tu kutokana na kwamba anakusikia Magufuli kajenga barabara, kajenga nini. Lakini kuna vitu ambavyo kama sisi wa Tanzania hatuli lami, hatupandi ndege. Tunachotakiwa kuangalia ni maisha ya mtu hali ya chini, ambao leo ninapoona kwamba vitu vinakuwa vinapanda, mfumuko wa bei unakuwa ni mkubwa kila kukicha, anoathirika siku zote ni yule mchumia tumbo. Huwa mara nyingi wale viongozi wa juu wao wanajua wanapata, wanatumia. Lakini katika sekta ya masuala ya kuboresha vitu vya kijamii, hivi barabara, sijui hivyo, okay fine, amefanikiwa, lakini katika uchumi wa mpaka wa mtu wa hali ya chini, hivi kwangu mimi nimeona amefeli. Afadhali at least kipindi cha Jakaya mtu wa chini alikuwa kidogo anapakusemea.
Ndio, tunaona kwa hivi sasa unaweza kusema Samia Suluhu anaenda kuendeleza jahazi pale ambapo ameishia. Je, tunaweza kutarajia ama tutarajie kwa ataendeleza pale pale alipoishia Magufuli au nchi itakuwa na nani taswira nyingine?
Mimi kwa upande wangu Samia na mategemeo naye makubwa sana. Na mategemeo yangu makubwa, na imani kwamba atatutoa hapa tulipo, atatuvusha zaidi mbele.
Ndio, kumbuke Samia Suluhu ni mwanamke wa kwanza anaenda kusimama kama rais. Labda wewe kama Mtanzania na ni mtu ambaye unapenda sana kuona kina mama wanapambana, labda una nini hasa cha kuzungumza kuhusiana na uongozi wake, kile ambacho anaenda kukifanya?
Wenyewe wana kauli zao, wanasema kwamba wanawake wakiwezeshwa nao wanaweza. Kwa Kwa hiyo mimi nina imani anao watu malejenda waliomzunguka pale, kina Jakaya, nani, anao wanasiasa wengi ambao wana experience ya uzoefu wa kikazi. Pale watakapoona kwamba ana madhaifu watamrekebisha, lakini mimi nina imani naye kwamba hatatuangusha. Atatufikisha kwenye yale malengo ambayo alikuwa anatarajia kwa kila Mtanzania.
Ndio neno lako la faraja kwa Watanzania wanaokutazama kwa wakati huu na duniani kote kwa ujumla.
Kwa kweli hakuna zaidi kwamba kila mmoja atabaki kwenye huzuni tu, kwa sababu ndo tumeshaondokewa na rais wetu. Kwa hiyo kikubwa tuko kwenye kipindi cha huzuni na kila Mtanzania na imani atakuwa yuko kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo kikubwa tumuombee tu kwa anapokwenda, Mungu mwenyewe anajua wapi atamuhifadhi.
Asante sana. Na mtazamaji wa Jazz TV, huyo ni mwananchi ambaye naye alikuwa anaelezea hisia zake, lakini hapa nao wananchi wengine pengine.
Asalama kiongozi.
Pole na msiba.
Tushapoa, pole na wewe.
Asante, asante. Pengine labda baada ya kusikia taarifa hizi za msiba ulizipokeaje kama mwananchi?
Mimi kama mwananchi wa Tanzania ama Mtanzania kwa ujumla nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana. Nimezipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu huyu alikuwa ni kiongozi wetu ndani ya taifa hili la Tanzania.
Pengine labda inakuletea picha gani jinsi ambavyo nchi inabaki la?
Picha inaniletea kwamba kwa sasa taifa liko katika misukosuko mingi sana. Liko katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo hii lazima itatupeleka kwa muda fulani kupitia katika mazingira magumu sana kwa kuondokewa na mtu ambaye alikuwa na vision fulani fulani, japo unajua yule ni mwanadamu. Sasa hawawezi wakakupenda wote, lakini pia hawawezi wakakuchukia wote kutokana na mambo ulio jaribu kuyafanya.
Ndio, pengine labda una nini cha kumkumbuka hasa Magufuli kwa kipindi ambacho ameongoza nchi?
Kwa upande wangu mimi kitu cha kumkumbuka kwamba Magufuli ni miongoni mwa marais ambao walihitaji kuitoa Tanzania kutoka katika sehemu fulani kuipeleka katika sehemu fulani. Kwa mfano, leo Tanzania ya mwaka 2005 sio mwaka 2020. Leo Tanzania imedevelop sababu katika dunia kuna design za nchi mbili. Kuna developing country na developed country. Lakini ukimwangalia Magufuli silsila yake alikuwa anaitoa Tanzania katika nchi tegemezi na kuipeleka nchi katika hali ya kujitegemea. Kwa maana tusitegemee sana mabeberu waliopo nje, hususani wazungu. Alitaka kuifanya Tanzania iwe nchi ya kujitegemea yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo alikuwa na vision fulani ambazo za kiuzalendo zaidi. Lakini ukija kwa upande wetu sisi watu wa daraja la chini ama walala hoi, Magufuli alikuwa ni mtetezi wetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga kipindi cha nyuma walikuwa wakipanga barabarani, haipiti wiki wameshasumbuliwa, wamenyanyaswa, wamefanywa hivi, wamefanywa hivi. Lakini enzi za utawala wake ili tumeliona halikuwepo. Kwa hiyo aliwajali sana walala hoi, lakini pia hata nidhamu ya taifa letu pia ilikuwa imepanda tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma dereva tu wa serikali pengine anamuendesha labda meya, anamuendesha katibu tawala fulani, alikuwa ukipakana naye kwenye kiwanja basi matatizo. Ama ukikutana naye njiani mkikorofishana kwa dakika mbili au kwa kitu chochote tu anakuambia unanijua mimi nani. Lakini enzi za utawala wa Magufuli hii hali hatukuiona. Kwa kweli aliiondosha, akafanya taifa likawa na nidhamu, watu wote tukawa sawa.
Ndio, pengine labda tungependa kufahamu kwa mtazamo wako, umeongea vitu ambavyo ulikuwa unaviona kwamba nchi inaenda kubadilika, labda kwa jinsi ambavyo nchi ameiacha inabaki, ama naweza nikasema Samia Suluhu anaendeleza jahazi. Je, tunaweza kufika kwenye nchi za ahadi kama ilivyokusudiwa?
Hiyo kwa lugha ya kihesabu tunaweza tukasema kwamba ni probability, kwamba inawezekana ama isiwezekani. Kwa sababu kwanza kwa jamii zetu sisi za Kiafrika na hasa za watu wa Swahili kama sisi, huwa hatuamini sana upande wa wanawake, kwa sababu mwanamke ni kiumbe dhaifu, na ndio maana hata ukirudi katika vitabu vya dini mwanamke ametajwa kuwa ni dhaifu. Kwa upande wa sisi Waislamu kuna aya inasema arrijalu kawamuna ala nisai, mwanamke yani mwanamume ni kiongozi wa mwanamke. Sasa mwanamke unapokwenda kumpa madaraka makubwa kama hayo, anakuwa head of the state au final say wa taifa, kidogo linaweza likaleta ukakasi. Lakini
ina maana huna imani na Samia Suluhu?
Sijasema sina imani, na ndio maana mwanzoni nikakwambia kwamba hii ni lugha ya kihesabu, kwa maana tunaita probability, inawezekana ama isiwezekane, kwa sababu Samia Suluhu hataongoza taifa hili akiwa peke yake. Kuna watu wamemzunguka, kama alivyosema mjumbe aliyopita wakati mnamuoji kwamba kuna wanasiasa wa Kongo waliopita akiwemo rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kuna kina Yaani kuna manguli wengi wamemzunguka, kina Bashiru, kina nani. Kuna watu ambao wamequalify katika siasa. Kuna Mzee Mwinyi naye bado yupo. Kwa hiyo wanaweza wakamsaidia baadhi ya vitu, ila isipokuwa bado mapungufu yatakuwa yapo kwa upande wa mwanamke, kwa sababu mwanamke ni tofauti na mwanamume.
Ndio.
Na hasa katika upande wa maamuzi. Kwa mfano, Rais Magufuli alikuwa na kauli moja. Anasema bora uthubutu ama ujaribu failure kuliko kutokujaribu. Alikuwa na uthubutu. Sasa upande wa mwanamke ama mtoto wa kike katika masala ya uthubutu ama ya kujaribu kidogo inakuwa na mtihani. Kwa hiyo utaona pointi yangu inasimama sehemu gani.
Ndio, pengine labda neno lako la faraja kwa Watanzania wanaokutazama kwa wakati huu, wengine wanakusikiliza, labda neno lako la faraja kwa.
Neno langu la faraja kwa kweli Watanzania kwa kipindi hiki tunahitaji kushikamana, kuwa kitu kimoja, kuacha kusema maneno mabaya mabovu, kwa sababu kwanza tuamini kila mwanadamu ana mabaya yake, ana mazuri yake, na huwezi ukapendwa kwa wote. Kiukweli Watanzania tumepita katika kipindi kigumu sana. Yaani tunapitia kipindi kigumu sana. Tumeondokewa na viongozi zaidi ya viongozi 7 wa serikalini wakubwa wakubwa. Tumeondokewa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ameondoka Mheshimiwa Kijazi na katibu mkuu mtendaji, ameondoka rais wetu. Kwa hiyo tunapitia katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo tushikamane, tuungane, tuwe kitu kimoja kipindi hiki cha maombolezo kwa muda wa siku 14.
Ndio, tunaye mama hapa naye tuone labda ana kipi cha kuzungumza. Ndio, pole na msiba.
Asante.
Pengine labda baada ya kusikia taarifa hizi za msiba ulizipokeaje kama mwananchi?
Nimezipokea kwa masikitiko makubwa. Tulimzoea rais wetu, ametufanyia mambo makubwa, mambo mengi. Kwa sasa ndo hivyo tena. Tunampa moyo naye Mama Samia aendelee, aliendeleze jahazi kama alivyokuwa anafanya Rais Magufuli.
Ukitazama Rais Magufuli katika kipindi chake cha urais alikuwa anawapa sana kipaumbele wanawake, ndo hadi tunamuona Samia Suluhu kama ni makamu, alikuwa makamu wake. Lakini labda pengine una nini cha kujivunia hasa kwa kile ambacho amewafanyia nyinyi kama wanawake?
Kwa sisi wanawake kwa sasa ni haki sawa kwa wanawake, tunafanya biashara yoyote, tunashukuru kwa hilo.
Ndio, kwa ujumla labda una kipi cha kumkumbuka zaidi kwa kile ambacho amekifanya kwa kipindi chote ambacho alikuwa ni rais?
Tunashukuru ametutengenezea barabara, madaraja, viwanda, mambo mengi ametufanyia, tunamshukuru Mungu.
Labda pengine leo hii tukisema bwana unakutana na Samia Suluhu, ungemwambia neno gani, kwa sababu anaenda kushika nchi ama anaenda kuendeleza jahazi pale ambapo Magufuli ameishia? Labda kwa sababu unamuona ni mwanamke mwenzako, labda ungemshauri nini?
Asikate tamaa. Asikate tamaa.
Asante. Neno lako la faraja kwa Watanzania wote na duniani kwa ujumla, wote wanaokutazama kwa wakati huu.
Tuombeleze kwa hizi siku ambazo 14 tumepewa.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Judges TV, bado tupo katika eneo hili la Buguruni ambapo tunaongea na wananchi kuhusiana na majonzi makubwa ambayo tulionayo wa Tanzania. Lakini hapa ninaye mzee wangu, pengine kwanza pole na msiba.
Bwana, mimi nashukuru kwanza kukutana na watu kama nyie ambao au mnapita mitaani kupata hali halisi ya msiba wa kiongozi wetu maarufu, mpendwa wa watu wote. Siwezi kusema kwamba ni mpendwa wa wanyonge tu, kwa sababu mimi namchukulia ni mpendwa wa watu wote, kwa sababu alikuwa anatekeleza majukumu la taifa la watu wote kwa pamoja. Kwa kweli mimi nasema kipigo kilichotokea katika nchi ya Tanzania, nadhani dunia nzima haijawahi kutokea rais ambaye ni wachache nadhani waliokufa wakiwa katika hali ya madaraka yao. Mwenyezi Mungu huyu kampenda, kamchukua, lakini mimi na imani wa Tanzania wote wale wenye kujielewa, na imani kwamba wana machungu sana, mimi nikiwa ni mmoja wapo. Na imani kabisa kwamba mimi siku ya leo nimepata taarifa zile kwenye saa 5. Kwa kweli sikupata usingizi, sikulala kabisa, kila nikifikiria tutampata kiongozi kama huyu tena au itakuwaje.
Kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu hii, kwa sababu huyu bwana alichukua hali halisi ya nchi jinsi ilivyo. Sio kana kwamba hakukuwa na marais wengine, hapana, walikuwepo tokoko nyuma. Mimi bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeona marais wote. Nimemwona Nyerere, akaja Ali Hassan Mwinyi, akaja marehemu nani vile vile nimemwona, akaja Kikwete. Baada ya Kikwete nadhani ndiye ameingia huyu awamu ya tano. Hao marais wote nimewaona na wote nimewaelewa utendaji wao, kwa sababu wote nimewaona mimi nikiwa sena sio kijana. Nadhani katika watu ambao tumepambania nchi yetu iwe huru, mimi naweza kusema kwamba na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo katika utendaji wa kikazi, kwa kweli huyu bwana mimi namlinganisha sijui na rais wa nchi gani, lakini huyu jamaa amejitahidi kwa hali na mali, na alikuwa anaendesha mifano ya kiutawala. Hakuwa na rafiki, anapompa mtu majukumu afanye ya kitaifa, kama anakwenda kinyume cha hivyo hana mjadala naye, ni rafiki yake, lakini akamwambia bwana, wewe kaa kando, tutafute mtu ambaye anaweza kuwatekelezea wananchi wote. Hakuwa na hilo. Japokuwa kwa wengi walikuwa wanasema sijui anakobaguzi, anaajiri watu ambao ni kwao, lakini wale watu ambao walikuwa wanaajiri walikuwa wana uwezo wa kutenda yale ambayo alikuwa anayataka. Mfano mmoja tu tuweze kusema kana kwamba kiongozi huyu ameonyesha mfano mzuri sana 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 kwa Tanzania. Kawatetea wanyonge wa kila aina, wakina mama ntilie, boda boda, wa machinga, vilema ambao walikuwa hawajiwezi. Kafanya mambo chungu mbovu. Tukiangalia Tanzania, mimi nimejaribu kuzunguka hii nchi kwa kipindi hiki bwana alikuwa madarakani, utoke hapa mpaka Mwanza. Sisi kipindi hicho ulikuwa unatoka Mwanza kuja hapa unachukua siku 4 au 5 kutoka Mwanza kufika hapa kwa basi. Lakini leo unakuja kuona kana kwamba barabara zile zote kasimamia, sio kana kwamba zote kafanya yeye, hapana. Wameachiana ngazi kwa ngazi. Kikwete amefanya juhudi kubwa sana kuweka ile misingi, lakini misingi ile inachotakiwa ni aitekeleze sasa, anafuatilia. Huyu bwana mimi naweza kuthubutu kusema kwamba katekeleza. Barabara safi. Umeme sisi tulikuwa tunakaa umeme tunajadili wiki nzima mtu upate umeme. Huyu bwana umeme tunapata kama kawaida ilivyotokea. Kama ni mambo madogo madogo ni ya kiutendaji tu, lakini umeme upo. Tulikuwa tuna shida ya barabara. Barabara karibuni zote. Nadhani na wiki moja tu mbili tatu tumekwenda hivi mpaka Kiela. Unakuta barabara zote ziko safi. Hazina mjadala. Mambo ya umeme tukiangalia Rufiji huko kuna hii nani unaojengwa kule. Hiyo yote ni kwamba ni juhudi zake huyu bwana. Wanalalamika kwamba bwana anatubana hela hatupati, hela hatuna mifukoni. Lakini ukiangalia nchi haiwezi kujengwa bila ya pesa ili tuweze kupata maendeleo, hata kama sisi tunaumia, lakini tuelewe kwamba kizazi chetu kinachokuja kitakuwa katika hali ya nini? Ya raha. Hatuwezi sisi kuweza kusema kwamba sisi tufaidi na hapo hapo tujenge, hiyo kitu isingewezekana. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya mheshimiwa wetu rais wetu John Pombe Magufuli ni kuangalia maendeleo ya nchi ya sasa na ya baadaye, lakini waliopo kwa hivi sasa hao ndio wanaotakiwa wasimamie ujenzi wa nchi hii, sio wengine, kwa sababu yuko madarakani katumia nafasi hiyo. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua. Kuna mifano, kafungua soko juzi juzi tu hapa stendi. Juzi juzi tu hapa, nadhani ndio nafasi zake za mwisho. Kafungua stendi ya kule Kimara ambayo ni Mbezi Beach, kafungua daraja letu hapa, ni vitu ambavyo viko wazi. Kuna daraja nyingine ambazo chungu ambavyo ziko hapa kafungua. Kwenye ukirudi kwenye upande wa madini, katengeneza vitu ambavyo hela zetu za nchi yetu ilikuwa zinachukuliwa na watu hivi hivi kiholela. Amewahi kuzuia watu ambao wamechukua mchanga wanapeleka bandarini, wanadeka na kwamba huu ni mchanga tu, kumbe una madini ya dhahabu mle kibao. Kapambana nayo hayo mpaka ile hela imerudishwa. Unaona huko Mererani kwenye upande wa madini kajenga ukuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kumiliki hela za Watanzania wote, na kweli hela ikawa inapatikana na vitu vilivyofanyika kwa viko wazi wazi, vyote vinaonekana viko wazi. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na mawazo duni sana, nadhani ni wale ambao hawaitakii Tanzania mema. Na ninazungumza kwa sababu ya nini? Kuna baadhi ya watu msiba huu umetokea wasema afadhali ametokea. Sasa hao ni watu ambao mimi naweza kusema na kwamba wana upeo mdogo wa kuelewa nchi yetu tunakwenda vipi. Lakini Magufuli hatatokea rais. Kama atakuja kutokea tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini alichokionyesha Bwana Magufuli, tunamwombea Mwenyezi Mungu tu ailaze mahali pema peponi, na ndugu zake na Watanzania wote wawe na subira, kwa sababu Kufa hakuna urais, kufa hakuna mfanyakazi, kufa hakuna mtu yeyote, hata mtoto mdogo anaweza kufa. Kwa hiyo kilichomtokea rais wetu, naweza kusema na kwamba ni Mwenyezi Mungu kampenda sana. Sisi tumempenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa jina sikuweza kujitambulishwa. Mimi naitwa Bwana Adam Salim Chamoto, ni mkazi wa Kiwalani. Niko eneo la Buguruni msikitini hapa, ambao ni msikiti wa Haki, Masjidi Haki, karibu na magorofa ya polisi hapa.
Pengine labda kikubwa zaidi ambacho amekifanya Magufuli ambacho kwako wewe unaweza kusema hiki ndio amekifanya zaidi ni kipi?
Mimi ni kada wa CCM. Na kama ni kada wa CCM, kwanza kikubwa kabisa sisi binafsi kama mimi, ametoa kibali. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kuweza kuingia kumuona Ikulu moja kwa moja. Yeye yule bwana aliidhinisha hivi kwamba hawa ambao ni makada na ni ambao tunawafahamu na wamepigania hii nchi, natoa kibali hiki waingie Ikulu bila masharti yote. Hiyo kwa upande wangu mimi nimeona akafanya kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, na kile kukijenga chama ambacho alichokuwa anakiongoza kakibomoa na katengeneza vizuri sana. Kwa hiyo kitendo kile cha kubomoa kile chama ambacho watu walikuwa wenye chama mle mle, kwa sababu lazima mkubali kwamba kwenye chama hicho kulikuwa kuna watu ambao walikuwa hawafai ndani yake, wameingia kule kwa maslahi yao. Hayo yule bwana ameyatekeleza. Kwa hiyo ni mmoja wapo na mimi nimeyaona na nimefurahi sana.
Pengine labda kuna kitu umezungumzia kwamba kuna baadhi ya watu wanafurahia kifo chake, labda unawaambia nini watu wa aina hii?
Mimi nasema hawa watu ambao wanafurahia kifo cha huyu bwana kilichotokea ni watu ambao tunaweza kusema ni kisiasa, lakini wana upeo mdogo wa kuangalia nchi yetu inatoka wapi na inaenda wapi. Ni upeo mdogo, mawazo yao finyu. Lakini kama ni mtu ambaye una mawazo yaliyotanuka, huwezi kuzungumza kitu kama hicho, kwa sababu huyu bwana akafanya vitu kwa mifano. Hakuongeza kweli mishahara, hatukatai. Kwa bwana watu walalamika mishahara, hela hatuna, hiyo ni sahihi, lakini hela ile ambayo alikuwa anakusanya wazi wazi inaonekana alikuwa anaifanyia nini, wazi wazi kabisa. Mabarabara akatengeneza, umeme, gesi gesi, mambo chungu mambo kitu kwa Watanzania kawajaribu kuwasaidia.
Neno lako la faraja kwa Watanzania, wa Afrika na duniani kwa ujumla.
Mimi neno langu ambalo naweza kulizungumza kwa Watanzania wenzangu wote, tuwe wavumilivu, kwa sababu kufa kama ni kufa ni kufa, hakumchagui mtu yeyote, anaweza kufa. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, na naitangazia dunia nzima kana kwamba waige mfano wa huyu bwana jinsi alivyoweza kuchukulia utawala wake. Asichukue ule utawala wa kujuana, utawala wa kubebana. Kuna baadhi ya mambo mengine ambayo Bwana Magufuli alikuwa kidogo anaweza kuwa kwamba kateleza, lakini na yeye lazima tuchukue kwamba yule ni binadamu. Binadamu yeyote hawezi kuwa ni mzuri moja kwa moja, ni lazima atakuwa na mapungufu yake madogo madogo. Hayo ni watu kusameheana. Tunachotaka ni kwamba nchi yetu iende mbele tu. Kwa hiyo na waasi hawa ambao kwamba wanasema kwamba bora kaondoka, wasifikirie hivyo, kwa sababu inawezekana wao wanafanya hivyo kwamba labda watapata rais mwingine ambaye atawachia huru moja kwa moja wafanye vile wanavyotaka. Hiyo kweli si, hiyo haipo dunia nzima, hiyo haipo.
Umezungumza vitu vingi sana ambavyo ni kweli vinagusa maisha ambayo ameyafanya, kile ambacho amekifanya Magufuli. Labda kwa kile ambacho amekifanya unadhani kitaendelezwa au ndo itakuwa ndo kikomo?
Unajua huyu rais, mimi kwa upeo wangu na kwa uzoefu wangu, huyu bwana alikuwa anafanya vitu, lakini ndio maana alikuwa anachagua watu wenye mhimili wa kuweza kuelewa anafanya nini. Na ndio maana mmoja wapo kati ya hawa ambao wanaweka kwamba wawe mawaziri au wawe wajumbe fulani, anachagua watu ambao anajua kana kwamba hawa watafuata msimamo wake. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa, japokuwa huyu bwana kaondoka, lakini nina imani kabisa kana kwamba njia yake aliyoiacha bado iko mikononi mwa wale ambao amewachagua. Kwa hiyo patapatikana mtu atasimamia masuala yeye ambaye ameacha, na yataendelea kama kawaida, hakutakuwa na mabadiliko sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Judges TV, huyo ni mzee wangu alikuwa anaelezea hisia zake kutokana na kile ambacho kimetokea, lakini hapa ninaye mzee mwingine ama mwananchi mwingine, naye tuone ana nini cha kuzungumza.
Asante. Tupo kwa masikitiko makubwa msiba wa mzee wetu, kiongozi wetu John Pombe Magufuli. Kweli mzee alikuwa na umuhimu mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu ameamua jambo lake, amelipitisha. Ni mtetezi wa wanyonge, ni rais wetu wa wanyonge, na tuna masikitiko makubwa sana. Tunachokiomba kwa kipindi hiki wa Tanzania, tuwe na mshikamano, tuwe wavumilivu, tuwe na umoja na tuwe katika njia moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokifanya yeye huwezi kukipinga. Sisi tunasema kwa majitihada haishindi kudra. Mwenyezi Mungu amesha kudra yake, basi tukiwa katika level moja, Na atakayekuja afuate mienendo hii hii, aendeleze kilichobakia. Mwenyezi Mungu amsaidie, atuongoze vizuri.
Pengine labda una kipi cha kumkumbuka la hasa Magufuli?
Mimi namkumbuka alichokifanya kutengeneza madaraja, kutengeneza barabara na kutuletea umeme vijijini ambao sisi tunaojenga vijijini, kutupelekea umeme wa bei rahisi. Nashukuru hicho kitu ametusaidia.
Pengine labda unawaambia nini ama neno lako la faraja kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla, hata duniani kokote wanaokutazama kwa wakati huu na wengine wakikusikiliza?
Mimi naomba wananchi tuna uvumilivu, tuwe na mshikamano, tuwe na kitu kimoja ili tuweze kumpitisha atakayekuja ili aweze kuendeleza alikuwa amebakisha mheshimiwa.
Unadhani hao watakaopitishwa watafanya vile ambavyo alikuwa amefanya Magufuli?
Huenda wakafanya kwa sababu kila binadamu hamna alikuwa na makamilifu, lakini kama atafuata misimamo ya rais aliyopita, basi mambo yatakwenda vizuri.
Asante sana. Naam, naye mzee mwingine hapa. Ndio.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Wa alaykum salam. Pengine mzee wangu, labda ulipokeaje msiba baada ya kusikia kwamba Magufuli ametuacha?
Naam. Jana mimi kwenye saa 6 usiku nilipopata taarifa kwenye TV nikamwona mama makamu wa rais Mama Samia Suluhu wakati anatoa taarifa, nilisikitika. Lakini katika kusikitika kwangu ni mambo ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo mimi natoa pole.
Nadhani labda kitu gani ambacho kitakufanya mkumbuke zaidi Magufuli?
Ukweli wake kwa wanyonge, au bwana ni mtu ambaye anakanyooka ukweli wake. Au bwana. Kwa hiyo jambo hilo lazima nisikitike kwa sababu namuona ni mtu mkweli katika majambo yake anayoyafuatilizia.
Pengine labda neno lako la faraja kwa wananchi, kwa Watanzania kwa ujumla, hata duniani kokote pale wanaokutazama kwa wakati huu.
Faraja sio? Faraja tuwe kitu kimoja, tufanye uvumilivu, tutulie, tumwombee dua kwa Mwenyezi Mungu, katangulia na sisi tutafuata nyuma yake. Tuko nyuma yake.
Asante sana. Huyo ni mzee wetu, lakini pia tunaye mama yetu hapa, tuone naye ana kipi cha kuzungumza. Mama, pole na msiba.
Asante.
Ndio, pengine labda ulivyosikia msiba kwako wewe ulipokea?
Nilipokea kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu ni rais wetu, ni rais wa wanyonge, alikuwa anatutetea kiukweli. Tulikuwa tunampenda sana. Kwa hiyo tuko pamoja katika kipindi hiki cha maombolezo.
Pengine labda una kipi cha kumkumbuka hasa Magufuli?
Kwa mengi tu. Kwa mfano sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, ametutetea sana mpaka hapa tulipofikia.
Pengine kile ambacho amekifanya yani yalikuwa ni matarajio yenu au amefanya pakubwa zaidi au bado alikuwa hajafikia kile ambacho mlikuwa mnakihitaji zaidi?
Hapana. Hapa alipofanya tunashukuru, lakini yeye kama yeye hakutarajia kwamba ataishia hapa, na sisi hatukutarajia kama ataishia hapa, isipokuwa Mungu amempenda. Sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi.
Mwanamke mwenzako Samia Suluhu anaenda kuwa rais kwa kipindi ambacho rais anakuwa hayupo. Labda pengine una lipi la kuzungumza kumuona mwanamke mwenzako anakuwa kiongozi mkubwa wa aina hii?
Tunamuombea. Tunaamini atatutetea wanawake wenzie. Kwa hiyo tunamuombea.
Pengine labda ungepata nafasi ya kukutana na Samia Suluhu leo hii, ungemwambia neno gani ama ungemwambia kitu gani hasa? Na mpenzi mtazamaji wa Judges TV, bado tupo katika eneo hili la Buguruni ambapo tunaongea na wananchi kuhusiana na majonzi makubwa ambayo tulionayo wa Tanzania. Lakini hapa ninaye mzee wangu, pengine kwanza pole na msiba.
Bwana, mimi nashukuru kwanza kukutana na watu kama nyie ambao au mnapita mitaani kupata hali halisi ya msiba wa kiongozi wetu maarufu, mpendwa wa watu wote. Siwezi kusema kwamba ni mpendwa wa wanyonge tu, kwa sababu mimi namchukulia ni mpendwa wa watu wote, kwa sababu alikuwa anatekeleza majukumu la taifa la watu wote kwa pamoja. Kwa kweli mimi nasema kipigo kilichotokea katika nchi ya Tanzania, nadhani dunia nzima haijawahi kutokea rais ambaye ni wachache nadhani waliokufa wakiwa katika hali ya madaraka yao. Mwenyezi Mungu huyu kampenda, kamchukua, lakini mimi na imani wa Tanzania wote wale wenye kujielewa, na imani kwamba wana machungu sana. Mimi nikiwa ni mmoja wapo. Na imani kabisa kwamba mimi siku ya leo nimepata taarifa zile kwenye saa 5. Kwa kweli sikupata usingizi.
Sikulala kabisa, kila nikifikiria tutampata kiongozi kama huyu tena au itakuwaje. Kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu hii, kwa sababu huyu bwana alichukua hali halisi ya nchi jinsi ilivyo. Sio kana kwamba hakukuwa na marais wengine, hapana, walikuwepo tokoko nyuma. Mimi bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeona marais wote. Nimemwona Nyerere, akaja Ali Hassan Mwinyi, akaja marehemu nani vile vile nimemwona, akaja Kikwete. Baada ya Kikwete nadhani ndiye ameingia huyu awamu ya tano. Hao marais wote nimewaona na wote nimewaelewa utendaji wao, kwa sababu wote nimewaona mimi nikiwa sana sio kijana. Nadhani katika watu ambao tumepambania nchi yetu iwe huru, mimi naweza kusema kwamba na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo katika utendaji wa kikazi, kwa kweli huyu bwana mimi namlinganisha sijui na rais wa nchi gani, lakini huyu jamaa amejitahidi kwa hali na mali, na alikuwa anaendesha mifano ya kiutawala. Hakuwa na rafiki, anapompa mtu majukumu afanye ya kitaifa, kama anakwenda kinyume cha hivyo hana mjadala naye, ni rafiki yake, lakini akamwambia bwana, wewe kaa kando, tutafute mtu ambaye anaweza kuwatekelezea wananchi wote. Hakuwa na hilo. Japokuwa kwa wengi walikuwa wanasema sijui anakobaguzi, anaajiri watu ambao ni wa kwao, lakini wale watu ambao walikuwa wanaajiri walikuwa wana uwezo wa kutenda yale ambayo alikuwa anayataka. Mfano mmoja tu tuweze kusema kana kwamba kiongozi huyu ameonyesha mfano mzuri sana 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 kwa Tanzania. Kawatetea wanyonge wa kila aina, wakina mama ntilie, boda boda, wa machinga, vilema ambao walikuwa hawajiwezi. Kafanya mambo chungu mbovu. Tukiangalia Tanzania, mimi nimejaribu kuzunguka hii nchi kwa kipindi hiki bwana alivyokuwa madarakani, utoke hapa mpaka Mwanza. Sisi kipindi hicho ulikuwa unatoka Mwanza kuja hapa unachukua siku 4 au 5 kutoka Mwanza kufika hapa kwa basi. Lakini leo unakuja kuona kana kwamba barabara zile zote kasimamia, sio kana kwamba zote kafanya yeye, hapana. Wameachiana ngazi kwa ngazi. Kikwete amefanya juhudi kubwa sana kuweka ile misingi, lakini misingi ile inachotakiwa ni aitekeleze sasa, anafuatilia. Huyu bwana mimi naweza kuthubutu kusema kwamba katekeleza. Barabara safi. Umeme sisi tulikuwa tunakaa umeme tunajadili wiki nzima mtu upate umeme. Huyu bwana umeme tunapata kama kawaida ilivyotokea. Kama ni mambo madogo madogo ni ya kiutendaji tu, lakini umeme upo. Tulikuwa tuna shida ya barabara. Barabara karibuni zote. Nadhani na wiki moja tu mbili tatu tumekwenda hivi mpaka Kiela. Unakuta barabara zote ziko safi. Hazina mjadala. Mambo ya umeme tukiangalia Rufiji huko kuna hii nani unaojengwa kule. Hiyo yote ni kwamba ni juhudi zake huyu bwana. Wanalalamika kwamba bwana natubana hela hatupati, hela hatuna mifukoni. Lakini ukiangalia nchi haiwezi kujengwa bila ya pesa ili tuweze kupata maendeleo, hata kama sisi tunaumia, lakini tuelewe kwamba kizazi chetu kinachokuja kitakuwa katika hali ya nini? Ya raha. Hatuwezi sisi kuweza kusema bwana sisi tufaidi na hapo hapo tujenge, hiyo kitu isingewezekana. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya mheshimiwa wetu rais wetu John Pombe Magufuli ni kuangalia maendeleo ya nchi ya sasa na ya baadaye, lakini waliopo kwa hivi sasa hao ndio wanaotakiwa wasimamie ujenzi wa nchi hii, sio wengine, kwa sababu yuko madarakani katumia nafasi hiyo. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua. Kuna mifano, kafungua soko juzi juzi tu hapa stendi. Juzi juzi tu hapa, nadhani ndio nafasi zake za mwisho. Kafungua stendi ya kule Kimara ambayo ni Mbezi Beach, kafungua daraja letu hapa, ni vitu ambavyo viko wazi. Kuna daraja nyingine ambazo chungu ambavyo ziko hapa kafungua. Kwenye ukirudi kwenye upande wa madini, katengeneza vitu ambavyo hela zetu za nchi yetu ilikuwa zinachukuliwa na watu hivi hivi kiholela. Amewahi kuzuia watu ambao wamechukua mchanga wanapeleka bandarini, wanadeka na kwamba huu ni mchanga tu, kumbe una madini ya dhahabu mle kibao. Kapambana nayo hayo mpaka ile hela imerudishwa. Unaona huko Mererani kwenye upande wa madini kajenga ukuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kumiliki hela za Watanzania wote, na kweli hela ikawa inapatikana na vitu vilivyofanyika kwa viko wazi wazi, vyote vinaonekana viko wazi. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na mawazo duni sana, nadhani ni wale ambao hawaitakii Tanzania mema. Na ninazungumza kwa sababu ya nini? Kuna baadhi ya watu msiba huu umetokea wasema afadhali ametokea. Sasa hao ni watu ambao mimi naweza kusema na kwamba wana upeo mdogo wa kuelewa nchi yetu tunakwenda vipi.
Lakini Magufuli hatatokea rais. Kama atakuja kutokea tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini alichokionyesha Bwana Magufuli, tunamwombea Mwenyezi Mungu tu ailaze mapema peponi, na ndugu zake na Watanzania wote wawe na subira, kwa sababu kufa hakuna urais, kufa hakuna mfanyakazi, kufa hakuna mtu yeyote, hata mtoto mdogo anaweza kufa. Kwa hiyo kilichomtokea rais wetu, naweza kusema na kwamba ni Mwenyezi Mungu kampenda sana. Sisi tumempenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa jina sikuweza kujitambulishwa. Mimi naitwa Bwana Adam Salim Chamoto, ni mkazi wa Kiwalani. Niko eneo la Buguruni msikitini hapa, ambao ni msikiti wa Haki, Masjidi Haki, karibu na magorofa ya polisi hapa.
Pengine labda kikubwa zaidi ambacho amekifanya Magufuli ambacho kwako wewe unaweza kusema hiki ndio amekifanya zaidi ni kipi?
Mimi ni kada wa CCM. Na kama ni kada wa CCM, kwanza kikubwa kabisa sisi binafsi kama mimi, ametoa kibali. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kuweza kuingia kumuona Ikulu moja kwa moja. Yeye yule bwana aliidhinisha hivi kwamba hawa ambao ni makada na ni ambao tunawafahamu na wamepigania hii nchi, natoa kibali hiki waingie Ikulu bila masharti yote. Hiyo kwa upande wangu mimi nimeona akafanya kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, na kile kukijenga chama ambacho alichokuwa anakiongoza kakibomoa na katengeneza vizuri sana. Kwa hiyo kitendo kile cha kubomoa kile chama ambacho watu walikuwa wenye chama mle mle, kwa sababu lazima mkubali kwamba kwenye chama hicho kulikuwa kuna watu ambao walikuwa hawafai ndani yake, wameingia kule kwa maslahi yao. Hayo yule bwana ameyatekeleza. Kwa hiyo ni mmoja wapo na mimi nimeyaona na nimefurahi sana.
Pengine labda kuna kitu umezungumzia kwamba kuna baadhi ya watu wanafurahia kifo chake, labda unawaambia nini watu wa aina hii?
Mimi nasema hawa watu ambao wanafurahia kifo cha huyu bwana kilichotokea ni watu ambao tunaweza kusema ni kisiasa, lakini wana upeo mdogo wa kuangalia nchi yetu inatoka wapi na inaenda wapi. Ni upeo mdogo, mawazo yao finyu. Lakini kama ni mtu ambaye una mawazo yaliyotanuka, huwezi kuzungumza kitu kama hicho, kwa sababu huyu bwana akafanya vitu kwa mifano. Hakuongeza kweli mishahara, hatukatai. Kwa bwana watu walalamika mishahara, hela hatuna, hiyo ni sahihi, lakini hela ile ambayo alikuwa anakusanya wazi wazi inaonekana alikuwa anaifanyia nini, wazi wazi kabisa. Mabarabara akatengeneza, umeme, gesi gesi, mambo chungu mambo kitu kwa Watanzania kawajaribu kuwasaidia.
Neno lako la faraja kwa Watanzania, wa Afrika na duniani kwa ujumla.
Mimi neno langu ambalo naweza kulizungumza kwa Watanzania wenzangu wote, tuwe wavumilivu, kwa sababu kufa kama ni kufa ni kufa, hakumchagui mtu yeyote, anaweza kufa. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, na naitangazia dunia nzima kana kwamba waige mfano wa huyu bwana jinsi alivyoweza kuchukulia utawala wake. Asichukue ule utawala wa kujuana, utawala wa kubebana. Kuna baadhi ya mambo mengine ambayo Bwana Magufuli alikuwa kidogo anaweza kuwa kwamba kateleza, lakini na yeye lazima tuchukue kwamba yule ni binadamu. Binadamu yeyote hawezi kuwa ni mzuri moja kwa moja, ni lazima atakuwa na mapungufu yake madogo madogo. Hayo ni watu kusameheana. Tunachotaka ni kwamba nchi yetu iende mbele tu. Kwa hiyo na waasi hawa ambao kwamba wanasema kwamba bora kaondoka, wasifikirie hivyo, kwa sababu inawezekana wao wanafanya hivyo kwamba labda watapata rais mwingine ambaye atawachia huru moja kwa moja wafanye vile wanavyotaka. Hiyo kweli si, hiyo haipo dunia nzima, hiyo haipo.
Umezungumza vitu vingi sana ambavyo ni kweli vinagusa maisha ambayo ameyafanya, kile ambacho amekifanya Magufuli. Labda kwa kile ambacho amekifanya unadhani kitaendelezwa au ndo itakuwa ndo kikomo?
Unajua huyu rais, mimi kwa upeo wangu na kwa uzoefu wangu, huyu bwana alikuwa anafanya vitu, lakini ndio maana alikuwa anachagua watu wenye mhimili wa kuweza kuelewa anafanya nini. Na ndio maana mmoja wapo kati ya hawa ambao anaweka kwamba wawe mawaziri au wawe wajumbe fulani, anachagua watu ambao anajua kana kwamba hawa watafuata msimamo wake. Kwa hiyo mimi na imani kabisa, japokuwa huyu bwana kaondoka, lakini na imani kabisa kana kwamba njia yake aliyoiacha bado iko mikononi mwa wale ambao amewachagua. Kwa hiyo patapatikana mtu atasimamia masuala yeye ambaye ameacha, na yataendelea kama kawaida, hakutakuwa na mabadiliko sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Jazz TV, huyo ni mzee wangu alikuwa anaelezea hisia zake kutokana na kile ambacho kimetokea, lakini hapa ni naye mzee mwingine ama mwananchi mwingine, naye tuone ana nini cha kuzungumza.
Asante. Tupo kwa masikitiko makubwa msiba wa mzee wetu, kiongozi wetu John Pombe Magufuli. Kweli mzee alikuwa na umuhimu mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu ameamua jambo lake, amelipitisha. Ni mtetezi wa wanyonge, ni rais wetu wa wanyonge, na tuna masikitiko makubwa sana. Tunachokiomba kwa kipindi hiki wa Tanzania tuwe na mshikamano, tuwe Tuwe wavumilivu, tuwe na umoja na tuwe katika njia moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokifanya yeye huwezi kukipinga. Sisi tunasema kwa majitihada haishindi kudra. Mwenyezi Mungu amesha kudra yake, basi tukiwa katika level moja, na atakayekuja afuate mienendo hii hii, aendeleze kilichobakia. Mwenyezi Mungu amsaidie, atuongoze vizuri.
Pengine labda una kipi cha kumkumbuka la hasa Magufuli?
Mimi namkumbuka alichokifanya kutengeneza madaraja, kutengeneza barabara na kutupelekea umeme vijijini, ambao sisi tunaojenga vijijini, kutupelekea umeme bei rahisi. Nashukuru hicho kitu ametusaidia.
Pengine labda unawaambia nini ama neno lako la faraja kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla, hata duniani kokote wanaokutazama kwa wakati huu na wengine wakikusikiliza?
Mimi naomba wananchi tuna uvumilivu, tuwe na mshikamano, tuwe na kitu kimoja ili tuweze kumpitisha atakayekuja ili aweze kuendeleza alikuwa amebakisha mheshimiwa.
Unadhani hao watakaopitishwa watafanya vile ambavyo alikuwa amefanya Magufuli?
Huenda wakafanya, kwa sababu kila binadamu hamna alikuwa na makamilifu, lakini kama atafuata misimamo ya rais aliyopita, basi mambo yatakwenda vizuri.
Asante sana. Naam, naye mzee mwingine hapa. Ndio.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam.
Wa alaykum salam. Pengine mzee wangu, labda ulipokeaje msiba baada ya kusikia kwamba Magufuli ametuacha?
Naam. Jana mimi kwenye saa 6 usiku nilipopata taarifa kwenye TV nikamwona mama makamu wa rais Mama Samia Suluhu wakati anatoa taarifa, nilisikitika. Lakini katika kusikitika kwangu ni mambo ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo mimi natoa pole.
Nadhani labda kitu gani ambacho kitakufanya mkumbuke zaidi Magufuli?
Ukweli wake kwa wanyonge, au bwana, ni mtu ambaye anakanyooka ukweli wake. Au bwana. Kwa hiyo jambo hilo lazima nisikitike kwa sababu namuona ni mtu mkweli katika majambo yake anayoyafuatilizia.
Pengine labda neno lako la faraja kwa wananchi, kwa Watanzania kwa ujumla, hata duniani kokote pale wanaokutazama kwa wakati huu.
Faraja sio? Faraja tuwe kitu kimoja, tufanye uvumilivu, tutulie, tumwombee dua kwa Mwenyezi Mungu, katangulia na sisi tutafuata nyuma yake, tuko nyuma yake.
Asante sana. Huyo ni mzee wetu, lakini pia tunaye mama yetu hapa, tuone naye ana kipi cha kuzungumza. Mama, pole na msiba.
Asante.
Ndio, pengine labda uliposikia msiba kwako wewe ulipokeaje?
Nilipokea kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu ni rais wetu, ni rais wa wanyonge, alikuwa anatutetea kiukweli. Tulikuwa tunampenda sana. Kwa hiyo tuko pamoja katika kipindi hiki cha maombolezo.
Pengine labda una kipi cha kumkumbuka hasa Magufuli?
Kwa mengi tu. Kwa mfano sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, ametutetea sana mpaka hapa tulipofikia.
Pengine kile ambacho amekifanya yani yalikuwa ni matarajio yenu au amefanya pakubwa zaidi au bado alikuwa hajafikia kile ambacho mlikuwa mnakihitaji zaidi?
Hapana. Hapa alipofanya tunashukuru, lakini yeye kama yeye hakutarajia kwamba ataishia hapa, na sisi hatukutarajia kama ataishia hapa, isipokuwa Mungu amempenda. Sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi.
Mwanamke mwenzako Samia Suluhu anaenda kuwa rais kwa kipindi ambacho rais anakuwa hayupo. Labda pengine una lipi la kuzungumza kumuona mwanamke mwenzako anakuwa kiongozi mkubwa wa aina hii?
Tunamuombea. Tunaamini atatutetea wanawake wenzie. Kwa hiyo tunamuombea.
Pengine labda ungepata nafasi ya kukutana na Samia Suluhu leo hii, ungemwambia neno gani ama ungemwambia kitu gani hasa?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470.
04. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.